7, kustareheshwa pande zote. Naomba tuketi kwanza, tuwashirikishe jambo ambalo tunatakiwa kuanza nalo kumshukuru Mungu ukiwa umeketi. Ninatamani kila mmoja tafakari swala la haki ya Mungu Baba kabla hajawaza kuumba chochote. Na naomba tutafakari yale ambayo Mungu ametupa katika mwaka huu. Hebu jiulize, kati yetu hapa nani alikuwa na haki ya kupokea wokovu wa Mungu Baba? Kwa sababu hakuna aliyewahi kusema hayo. Huko nyuma sisi wote tulipokea wokovu wa mwana, kwa wale ambao tulikuwa tunaitwa walokole. Ni sawa sio sawa? Hakuna aliyewahi kujua kwamba alikuwa na haki ya wokovu wa Mungu Baba. Lakini pia hakuna aliyewahi kujua kwamba kuna haki ya wokovu wa nafsi. Tulijua tu wokovu wa roho. Lakini leo hapo ulipo wokovu wa baba unao, wokovu wa nafsi unao. Mnanipata eh? Lakini pia hakuna aliyewahi kujua kabisa kwamba kuna siku utakuwa uko ndani ya mduara wa Mungu Baba ulioumba. Lakini hapo ulipo umezingirwa na mduara wa Mungu Baba, na umeshauona hapo juu, na ukajua kabisa kwamba uko mle katikati umezingirwa. Ila tu kuna vitu vinakutoa usiamini kwamba uko pale katikati. Unanielewa ninachoongea? Kwa hiyo kila mmoja asubuhi ya leo, kabla hata tujaenda kwenye hii topic, unatakiwa utafakari na umshukuru Mungu kwamba kumbe haki ya Mungu Baba kabla hajawaza kuumba chochote iliniwazia kwamba kuna lango moja nitakuwa na wokovu wa Baba, nitakuwa na wokovu wa nafsi, sawa? Ilikuwazia kwamba utakuwa na wokovu ambao umekuingiza ndani ya mduara wa Mungu Baba asiyekufa, asiyeteleza, asiyeingia shimoni. Hata kama unajiona uko pale nyumbani kwako, hata kama unajiona bado uko kazini kwako, lakini umezingirwa na mduara wa Mungu Baba. Unanipata mpaka hapo? Na tulikuwa tunasoma hapo kwenye vitabu, lakini hakuna aliyekuwa na haki ya kukaa kwenye kiti cha Agano Jipya, kwa sababu wote tulikuwa na viti vya ukoo, vya kabila, vya lugha, vya jamaa, vya shule. Lakini ghafla Mungu akatustahilisha kukaa kwenye kiti cha Agano Jipya. Mnanipata mpaka hapo? Kwa hiyo hiyo ni haki kabla, haki ya Mungu Baba kabla hajawaza kuumba chochote, ili kukusudia jambo hilo, na umefika hapo. Na umefika hapo. Lakini wakati tunakuwa, hakuna aliyejua kwamba atakuwa na haki ya kukaa kwenye taifa takatifu. Wote tulijua taifa takatifu liko wapi? Okay. Sasa leo uko hapo, sijui kama umetafakari jambo hilo, au labda unaangalia kwamba jana ukunywa chai, au labda leo umekuja na nauli ambayo haitoshi, labda hicho tu ndio unatafakari, lakini hujatafakari yote haya kwamba Mungu amekustahilisha kuketi mahali ambapo wengine walitamani, na hata wewe ulitamani, hukujua kama utafika namna gani. Mnanipata mpaka hapo? Kwa hiyo pia ni nani alijua kwamba siku moja ataitwa uzao wa Mungu Baba? Wewe ulikuwa unajua ukoo wa kwenu, kabila la kwenu, lakini kwamba mimi ni uzao wa Mungu Baba hukuwa unajua hilo. Lakini leo umestahilishwa na hiyo haki ya Mungu Baba kabla hajawaza kuumba chochote, ili kukusudia kabisa kwamba wewe utaitwa uzao wa Mungu Baba. Kwa hiyo basi, asubuhi ya leo, kabla hatujaenda mbele, naomba kila mmoja asimame amwambie Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya haya ambayo umenikumbusha. Yako mengi ambayo Mungu amekupa, hata kukaa kwenye kilele kimoja, Kilele kimoja cha ibada ni haki ambayo tumestahilishwa. Ni Mungu alikusudia hayo yawepo tangu kabla hajawaza kuumba chochote, na hatimaye leo umejikuta uko kwenye kilele hicho. Tushukuru tusishukuru jamani? Sasa hayo na mengine mengi ambayo umestahilishwa kuyapokea. Hebu tusimame kwanza leo, lango la 21 Ethanimu, mwaka wa 7 wa kustareheshwa. Tumwambie Mungu tunakushukuru kwa sababu hatukuwahi kuwa na haki ya kukaa.
Haki yako tumekaa hapa, kwa haki yako tumekuwa uzao wako, kwa haki yako tumekuwa na wokovu wa nafsi, kwa haki yako tumekuwa na wokovu wa Baba, kwa haki yako tumezingirwa na uzio wako na mduara wako, ambao tulikuwa tunajua wana haki ya kukaa na Mungu Baba ni malaika. Ni sawa, sio sawa? Hey. Lakini leo wewe hapo ulipo una haki sasa, yaani umezingirwa na mduara wa Mungu Baba kwa haki kabisa ya kwake yeye mwenyewe. Kama umenielewa, upaze sauti kubwa ya kumwambia Mungu Baba, ninakushukuru. Paza sauti kubwa. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Baba, ningekushukuru na nini kama sio kushukuru? Baba, niseme nini kama sio kubariki na kuinua? Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako ni za ajabu. Ninakubariki asubuhi ya leo, maana umenipa haki ya kuwa na wokovu wa Baba. Kila mmoja aliyeko mahali hapa anayekupenda wewe, umempa haki ya kuwa na wokovu wa Baba, umetupa haki ya kuwa na wokovu wa nafsi, umetupa haki ya kibali kila mahali, umetupa haki ya vazi jeupe, umetupa haki Baba, na kutukuza na kubariki na kuinua, ya kuwa na kuzingirwa na uzio wako, kuzingirwa na mduara wako. Asubuhi ya leo ninalibariki jina lako na kulitukuza, ninakushangilia kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa hiyo. Ngoja nikwambie, kuna mambo mengi ambayo mnayachukulia kirahisi. Mnamfahamu kuhani Fahari ya Bwana? Siku moja alipita Entebbe Airport akiwa amevaa vazi jeupe, wakamsimamisha, unafanya kazi gani? Akafikiri ni utani. Baadaye akamwambia, mimi priest. Kwa nini umevaa vazi jeupe wakati wewe sio askari? Umesikia? Kwa nini umevaa vazi jeupe wakati wewe sio askari? Ikabidi wasomee kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 7:13 kwamba kila anayempenda Mungu alikusudiwa na Mungu Baba hata kabla hajakuwepo aje avae vazi lipi? Jeupe. Hivi unafikiri ni jambo jepesi tu? Ni jambo kubwa. Sasa kuna mambo tunayachukulia kirahisi kwa kuwa tu labda mfukoni unaona huna fedha, maana ndio kitu unakiona cha maana zaidi. Lakini nataka nikuhakikishie swala la wokovu wa Baba, swala la wokovu wa nafsi, swala la kuzingirwa na mduara wa Mungu Baba, swala la kukaa kwenye kilele kimoja cha ibada ni haki ya ajabu umepewa na Mungu Baba. Unatakiwa upaze sauti, mwambie Mungu ninakushukuru. Yupo baba mmoja kutoka Tanga ambaye alimkataa mwanaye aliyeko hapa Siloa. Huyo mwanaye ni kuhani. Hata wakati anaoa alikataa. Wakati amekwenda kumpelekea wajukuu alitoka na bunduki kwamba mimi nilishatangaza kijiji kizima, wewe ulishakufa, ondoka hapa na watoto wako. Juzi juzi alipougua, mnanisikia? Akapata ujasiri kwenda kumwona baba yake akiwa na fedha kidogo. Sasa kwa sababu tayari tuko kwenye kilele kimoja cha nini? Cha ibada. Na sasa hivi kuna uzao wa nani? Wa Mungu Baba. Yule baba yake alipomwona akacheka. Alipoona amecheka akampa zawadi ya fedha, akaipokea. Akamwambia, "Eh bwana, niletee vitabu, inaelekea kama vile nyie mko sahihi. Niletee vitabu nisome, inaelekea nyie mko sahihi." Lakini hiyo imetoka mbali. Maana yule baba yake yeye kilichokuwa kinamuudhi alikuwa anaamini anamwabudu nani? Baba. Lakini amegundua majira kumbe wakati ule ilikuwa haijafika. Amegundua mwanae ndio yuko sahihi. Je, wewe umewahi kuona kwamba ni jambo la maana hilo? Kwa hiyo naomba basi asubuhi ya leo ushukuru kwa nguvu zako zote. Hata kama mfukoni hapa hakuna fedha, zitakuja. Zitakuja. Hiyo baraka unayotaka itakuja, italetwa na ufahamu, nakwambia. Hebu naomba urudie tena kushukuru kwa nguvu zako zote kabisa, maana nimeona kama umesinyaa.
Mimi naamini sio baridi, lakini wewe ni kwamba hujaona kama kuna point. Hebu paza sauti kubwa, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya haki ulionikusudia kuanzia mwanzo. Sasa hatimaye nimeifikia. Baba, kwa damu yako ninakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako ni ajabu, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Ninakutukuza na kubariki, ninakuhimidi na kusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo umenitendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Ninakutukuza kwa ajili ya haki ya ajabu ambayo umetupa, haki ya kuwa na amani kila wakati, haki ya kuwa na afya bora kila wakati, haki ya kuwa na utulivu kila wakati, haki ya kibali, haki ya kupenya kila mahali. Tunalibariki jina lako, haki ya mafanikio, haki ya kuimba, haki ya furaha milele na milele, haki ya amani milele na milele, haki ya kubarikiwa milele na milele, haki ya kulima na kutunza, haki ya utakatifu umetupa asubuhi ya leo. Ninakubariki asubuhi ya leo kwa wema wako, haki ya maongezeko, haki ya kuzaa na kuongezeka, haki ya kuoa na kuolewa, haki ya kutougua. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo. Asante kwa mambo makubwa haya uliyotupa, haki ya kutofungwa, haki ya kutovamiwa na uchafu wa aina yote. Baba, tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya haki hii ambayo umetupa, haki ya kutetewa na mkono wako wa kuume, mkono wako wa majira ya saba. Tunakubariki asubuhi ya leo, utukuzwe, ubarikiwe kwa sauti yako ambayo umetupa, haki ya kuzingirwa na mduara wako, haki ya kilele chako kimoja umetupa asubuhi ya leo, haki ya kuinuliwa, haki ya kufanikiwa, haki ya kupanda na kuvuna. Tunakubariki, tunakuinua, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, haki ya kufanikiwa, haki ya kuzaa watoto walio wema. Ubarikiwe, utukuzwe kwa haki hizo ambazo umetupa za mambo mazuri, haki ya mlango mmoja wa mema peke yake, haki ya kuzingirwa na mema, haki Baba ya kutonyosha mkono wetu kwenye upotofu umetupa asubuhi ya leo. Tunalibariki jina lako, haki ya kufanikiwa, haki ya kutopofuka, haki ya kutozeeka, haki ya kutosinyaa. Tunakubariki asubuhi ya leo, haki ya kusikilizwa, haki ya kuinuliwa, haki ya kufanikiwa, haki ya kufanya biashara na kupata faida, haki ya kuona, haki ya kuzingirwa na nuru. Tunakubariki asubuhi ya leo, haki ya kutokuwa wanyonge, haki ya kuwa mashujaa, haki ya kuwa wenye nguvu, haki ya kuwa huru, haki ya kustareheshwa umetupa asubuhi ya leo. Tunakubariki kwa wema wako, ubarikiwe, utukuzwe. Haki ya kuishi na wewe, haki ya kuongea na wewe, haki ya kukaa na wewe, haki ya kuishi na wewe, haki ya kutembea na wewe, haki ya kukuona wewe uso kwa uso. Asubuhi ya leo tunakubariki kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo unaendelea kututendea, haki ya kuinuliwa. Ubarikiwe ni Bwana. Oh, tunakushangilia asubuhi ya leo kwa ajili ya haya yote ambayo umetupatia yaliyo mazuri kwa damu yako. Give glory. Ni hivi, ni Mungu alitukusudia vitu vingi vizuri, lakini vilikuwa havitokei, maana kulikuwa kuna haki nyingine za kuivuruga. Lakini haki ya Mungu Baba kabla hajaanza kuumba chochote inasababisha yale yote ambayo Mungu alitutamkia tangu mwanzo yafanyeje? Yatimie. Lakini mwanzoni yalikuwa yanaingiliwa. Mungu alikusudia uzae na kuongezeka, lakini kulikuwepo na mambo hapo yanaingilia, utasa ulikuwa unaingilia. Sawa? Mungu alikusudia ukipanda uvune, lakini kuna vitu vilikuwa vinaingilia. Ndivyo tunavyosoma katika Mwanzo 8:20 kwamba kama vile jua linavyotoka mashariki kwenda magharibi, ndivyo na wewe ukipanda lazima uvune. Lakini kuna vitu vilikuwa vinaingilia, kulikuwa kuna haki zingine. Mungu alikusudia ukijenga nyumba ukae wewe, lakini kuna mambo mengine yalikuwa yanaingilia. Mungu alikusudia ukiajiriwa upate mshahara, kuna mambo mengine yalikuwa yanaingilia. Mnanielewa? Kuna haki zingine zilikuwa zinaingilia. Mungu alikusudia uishi milele, lakini kuna haki zingine ziliingilia. Mungu mwenyewe akasema okay, sitashindana na mwanadamu, itabidi aishi miaka michache. Mnanipata? Mungu alikusudia wewe uwe na furaha ya milele, lakini kuna vitu vingine viliingilia vya kuona ufike wa mdosi. Sasa haki hii ya Mungu Baba kabla hajaanza kuumba chochote imekuja kutimiza yale yote aliyokukusudia, hayaingiliwi tena. Ndio maana ya wokovu wake yeye, ndio maana ya mkono wake yeye unaoweza kumwokoa na kukuokoa wewe. Mungu alikusudia ukifanya biashara upate faida, lakini na hasara ikawa inaingilia. Mnanipata? Mungu alikusudia uzingirwe na nuru, lakini na giza ikajitokeza, na ukiwa ukajitokeza, na utupu ukajitokeza, na ilikuwa ni haki. Hayo sasa yamekuja kuondolewa na hii haki ya Mungu Baba kabla hajaanza kuumba chochote. Mungu alikusudia wewe Nimekuja kuondoa unyonge, nimekuja kuondoa giza ukiwa na utuko, nimekuja kuondoa upofu, nimekuja kuondoa hasara, nimekuja kuondoa unyonge, utumwa na mahangaiko. Maana hizo ndio haki zilikuwa zinaingilia yale Mungu aliyokukusudia. Mungu alikusudia tustareheshwe pande zote, lakini ikawa ni mahangaiko pande zote. Hiyo nayo ilikuwa ni haki ya mahangaiko. Sasa ilikuwa haiwezi kuondoka haki ya mahangaiko mpaka tufike hapa. Kama hujaelewa maana ya mahali tulipofika sasa. Unanipata mpaka hapo? Mungu alikusudia katika Yoeli 2:21-27 uwe na malisho, uzingirwe na malisho kila mahali. Yaani ukikaa hivi uzingirwe na nafaka na ngano, upepete vitu vizuri. Lakini sasa ikawa kuna haki zingine za viwavi, za parare na madumadu. Sasa haki hii ya MUNGU BABA kabla hajawaza kuumba chochote, umekuja kuondoa parare, madumadu na nini na viwavi. Unanipata sasa? Mungu alikusudia wewe usizeeke, uishi milele, usisinyae, usiishiwe na nguvu. Lakini sasa kukatokea haki zingine zikaingilia za dhambi, uasi na uovu. Akaamua kughairi, akapunguza miaka. Sasa yeye mwenyewe imebidi aende juu ya pale alipoanzia ili akupe haki nyingine ambayo alikuwa hajawahi kuiachilia. Hata kwa Adamu wa kwanza hakupewa, hata Kerubi hakupewa, hata Nuhu hakupewa hiyo, hata Ibrahimu hakupewa hiyo, hata Musa hakupewa hiyo. Hiyo ndio haki inayosababisha kila Mungu alichotamka sasa kifanyeje? Kitimie. Mungu alisema kila ulimi utakaotamka kinyume na wewe utauhesabu kuwa mkosa. Mara ngapi umesingiziwa? Sio mara nyingi. Ilikuwepo haki ya kusingiziwa, sasa imekuja kuondolewa na hii. Umeanza kunielewa sasa? Mungu alikusudia ukitoka nyumbani kwako ufike kule unakokwenda salama, lakini zilikuwepo haki za ajali, zilikuwepo haki za mitego barabarani, zilikuwepo haki za utelezi, zilikuwepo haki za mashimo, mpaka Mungu akasema anayechimba shimo atadumbukia mwingine, atadumbukia mwenyewe. Lakini wakawa hawadumbukii wenyewe, wewe ndio ukawa unadumbukia. Unasemaje? Sasa lazima tumshukuru Mungu ameleta haki ambayo inasababisha kudumbukia. Umeanza kufunguka sasa. Ndio. Ilikuwa sio mchezo. Unasimama madhabahu unafundisha, wanacheka kwa sababu wanajua watakuacha. Unatumwa kuongoza kizazi, wanasema ataishia pale. Wameshapaona ila wewe hujapaona. Ndio ilivyokuwa. Sasa Mungu amekuja kuondoa hayo. Tufurahi tusifurahi? Sasa mimi najua ulikuwa hujanielewa, sasa umenielewa. Nataka urudie tena kushukuru. Yaani Mungu alikusudia wewe uwe mfalme. Maana alimwambia hivi Ibrahimu, wafalme watatoka wapi? Kiunoni mwako. Haikutokea kwa sababu kulikuwepo na haki zingine za kuingilia kukatisha. Mungu alimwambia Ibrahimu, nitakupa mtoto kwa Sara, lakini kukatokea haki zingine zikakatisha. Ilikuwa inatokea kwa kila mmoja. Sasa hizo haki mbaya zimefutwa. Lazima tumwambie Mungu tunakushukuru kwa ajili ya hii haki ya kabla hujawaza kuumba chochote. Maana nimekuja kutimiza kila jambo zuri ambalo Mungu alifanyaje? Alikutamkia. Ndio maana tunasoma katika Isaya 52:4-5 alisema hivi, nafanya nini mbinguni? Wanangu wanaonewa. Waliwahi kupelekwa Misri, wakafungwa, wakatumikishwa bila mshahara, mpaka sasa wanazomewa na wale wanaowatumikisha. Nafanya nini hapa? Mungu anajiuliza akiwa mbinguni. Akaamua kuja aishi na wewe, akupe haki yake kabla hajawaza kuumba chochote. Mnanipata sawa sawa? Mimi nataka nione aliyenielewa sasa kwamba nashukuru kwa ufahamu kwamba sasa Mungu Baba, nimeelewa unavyonipenda. Umeacha mahali pako uje unipe haki yako mwenyewe, haki ya kukaa na amani kila wakati, haki ya afya ya kwako, haki ya kufika ninakokwenda bila ajali, bila utelezi, bila kudumbukia kwenye shimo, haki ya kuolewa na kuoa na kuzaa watoto wema, haki ya kutajirika, haki ya kuongezeka, haki ya kupata faida, haki Sauti kukushukuru. Paza sauti. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Mapenzi yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa. Baba, niseme nini kama sio kushukuru na kutukuza? Baba, niseme nini kama sio kubariki na kuhimidi? Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Baba, niseme nini kama sio kubariki na kutukuza kwa ajili ya haya yote ambayo umekuwa ukitutendea? Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, kwa kuwa Baba umetufikisha mahali pa ajabu, mahali pa kubarikiwa, mahali pa kuinuliwa, mahali pa kufanikiwa, mahali pa kila ulichotamka kutimia, mahali ambapo mambo makubwa mazuri ambayo Baba uliagiza yatimie, sasa lazima yatimie kwa kila mmoja anayefanana na wewe, anayefuatana na wewe. Utukuzwe, ubarikiwe ni Bwana. Tunakupenda kwa ajili ya wema wako na neema zako, hakuna kama wewe. Ninakutukuza asubuhi ya leo, ninakuinua kwa kuwa ni Mungu mzuri, unastahili kuabudiwa. Ninakushangilia maana umetenda mambo ambayo hayajawahi kutokea. Kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa. Unajua ni hivi, kulikuwa na haki inaitwa msema kweli ni mpenzi, lakini msema kweli ndiye alikuwa anauawa mapema. Ni sawa, sio sawa? Kwa sababu kulikuwepo na haki za kumnyonga. Sasa lazima ushukuru Mungu kwamba sasa msema kweli hafi tena, hakatikisi maisha. Mnanipata sawa sawa? Kwa hiyo sasa hivi msema kweli ni mpenzi wa Mungu kweli kweli, yuko salama, anafanikiwa. Maana zile haki za kumuua Mungu Baba amefanya kaziondoa. Yaani leo nataka uondoke na kitu kimoja kwamba hii haki ya Mungu Baba kabla hajawaza kuumba chochote, kila kitu kizuri ulichotamani kwenye familia yako, kwenye agano lako, kwa watoto wako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye shamba lako, sasa kinasimama, hakiingiliwi na ubaya wowote. Kila kitu kizuri ulichotamani hapa kanisani sasa kinasimama, hakitaingiliwa na uchafu wa aina yoyote, kwa sababu haki iliyosimama ni ya Mungu Baba aliyekuwepo kabla ya nafsi nyingine yoyote. Mimi naamini mmenielewa sasa. Kama mmenielewa nimefurahi. Sawa. Ukisoma katika Zaburi ya 125 ambayo ndio imetawala katika wiki hii, uliona kabisa kwamba fimbo ya udhalimu Mungu Baba alikusudia isije ikawa kwenye fungu la nani? La wenye haki. Fimbo ya nini? Ya udhalimu, ikimaanisha ugonjwa wote Mungu alikuwa hataki ukufikie, kuibiwa Mungu alikuwa hataki akufikie, kuonewa Mungu alikuwa hataki akufikie. Lakini kutokana na kwamba mtakatifu wa kwanza alionewa, akafikiwa na uasi, akafikiwa na hila, hata wewe fimbo ya udhalimu ilikuwa inakufikia mara kwa mara. Ni sawa sawa sawa. Sasa basi haki hii ya Mungu Baba kabla hajawaza kuumba chochote inasababisha sasa fimbo yoyote inaitwa ya udhalimu isikukaribia, hata harufu yake usiisikie. Sawa? Kwa hiyo nataka tena, kabla hatujaingia kwenye topic hiyo ya leo, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa kuwa katika maisha yangu yote kuanzia sasa sintafikiwa tena na fimbo ya nini? Ya udhalimu. Ni jambo kubwa kubwa, hata katika taifa hatutafikiwa tena na fimbo ya nini? Ya udhalimu. Choko choko za kila aina, vurugu za kila aina, ina maana hazitaweza kutufikia. Mambo mabaya mabaya hayataweza kuingia, kwa sababu sasa Mungu Baba akaja juu ya nchi atuletee haki yake. Yaani sheria ya mbinguni imekuja wapi? Juu ya nchi. Na sheria ya mbinguni ni amani. Mwambie Mungu nakushukuru Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, kwa fimbo ya udhalimu haitakuja iwe juu yangu mimi wala yeyote anayefuatana na wewe, anayekubaliana na wewe. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe, kwa kuwa fimbo zote za udhalimu, magonjwa, vurugu za kila aina, maonezi ya kila aina, takataka, vikao vya ovyo, vyote kinyume na wewe havitakuja tena vimwathiri yoyote anayekupenda. Jina lako libarikiwe na kutukuzwa kwa wema wako na neema zako. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakuinua. Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, unayestahili.
Jina lako kwa upendo wako, asante kwa ajili ya saa ya neno. Niko tayari kuhama kituo cha ufahamu kutokana na yale ambayo umeandaa kwa ajili yangu asubuhi ya leo, kwa damu yako imekuwa. Naomba uketi. Naomba kwanza, kabla sijaendelea na mstari huu, nikufahamishe maana ya dunia na maana ya nini ya ulimwengu, kwa sababu inawezekana wengi hawafahamu au inawezekana pia hamjui inatokana na nini. Sawa, eh? Kuna mistari ambayo jana niliandika ya Mwanzo 2:7 mpaka 15, sawa, au ukipenda mpaka 16. Sasa hapa kuna jamaa anaitwa Adam na nani? Na Hawa. Alafu Adam katika huo mstari wa Mwanzo 2:7 alipewa kuwa nini? Nafsi nini? Hai. Pia ana kitu kinaitwa pumzi hai. Lakini hiyo pumzi hai ilichanga, ngoja kwanza niweke vizuri kabisa ili ujue nafsi hai inatokana na nini. Kwa hiyo udongo au vumbi jumlisha pumzi hai ni sawa sawa na nini? Na nafsi hai ambayo ndio nani? Adam. Mpaka hapo sawa? Hiyo ni moja. Mbili, Hawa Mwanzo 2:21 mpaka 20 ngapi? Haya, fanya 23. Ni sawa sana Adam akiwa usingizini kujumlisha na operation ya kutoa nini? Ubavu. Sawa sawa na nani? Na Hawa. Kwa hiyo basi, mnanipata mpaka hapo? Lakini Adam wakati huo akiwa sio Adam, akiwa ni nani? Nafsi hai. Kwa hiyo hapo usiandike Adam, tuandike nafsi hai ikiwa wapi? Usingizini, ilipofanyiwa operation ya kutoa ubavu ikampata nani? Hawa. Anaitwa, aliyetakiwa aitwe nani? Kanisa. Good. Jamani, tunaelewana hapo? Maana inawezekana unatamka dunia na ulimwengu, lakini maana yake hasa huwa huijui. Leo nataka uijue, ndipo sasa nije kwenye title hii. Hata nikitumia dakika 5 utaelewa sasa. Shika neno. Sasa basi, nafsi hai na ubavu wa nafsi hai walipodanganywa na nyoka, kilichochukuliwa ni nini?
Nafsi hai.
Nafsi hai. Na pia kilichochukuliwa ni nini?
Kanisa.
Sawa. Kwa hiyo nyoka alipofanikiwa kudanganya nafsi hai na kanisa, ina maana yeye ndiye aligeuka kuwa nani? Tena naandika nafsi hai na nani?
Chukua nafasi ya nyoka na kugeuka nini? Nyoka na uzao wa nini? Hii ni Mathayo ngapi? 2:32. Hapa tunakataa. Hii ni baada ya miaka 4000 Yesu anawaambia enyi uzao, wakati wao wanajua ni uzao wa nani?
Wanyoka.
Wa Ibrahimu.
Ibrahimu.
Wagalatia 3:29, uzao wa Kristo ni nani? Kwa hiyo hata kama ni Mkristo ulikuwa umeokoka, lakini bado sasa nakuja kwenye point. Unanisikia? Pay attention sasa. Kwa hiyo basi dunia na ulimwengu ni nini?
Nafsi hai na kanisa.
Na nini? Lakini kuna nini duniani? Magonjwa. Yametokana na nini? Yaani vile vitu ambavyo vilikuwa ni mali ya nafsi hai ndio vimetengeneza nini?
Dunia.
Kwa sababu dunia kazi yake ni vitu vibaya, lakini vimetokana na vitu vizuri vya nani? Vya Mungu alivyokuwa amepewa nani? Adam. Kuna ambaye amechanganyikiwa hapo? Si walibadilishana? Nyoka na Adam na Hawa walifanyaje? Walibadilishana. Aliyekuwa mbaya akawa mzuri, aliyekuwa mzuri akawa mbaya. Na hiyo formula iliendelea mpaka jana. Mpaka hapo umeelewa? Kwa hiyo basi ukiona kanisani tunaugua ni kwa sababu tulikuwa tumeingia na nini? Na nini? Ambavyo vilitokana na nini? Umeelewa? Hiyo mpaka niandike au umeelewa? Mimi nataka leo uelewe. Ukishaelewa hata usipoandika unaweza kutengeneza notes mwenyewe. Ukiona ukimwi, ukiona kipindupindu, ukiona Ebola, ukiona mafua ya ndege, yametokana na nini?
Nafsi hai na kanisa.
Kuanzia wapi? Eden. Ukiona vita, ukiona mila, ukiona desturi, ukiona waganga, ukiona wachawi, ukiona washirikina, ukiona wanga, ukiona walozi, ukiona wanajimu, ni nini?
Dunia na ulimwengu.
Lakini vilivyotokana nini?
Nafsi hai na kanisa.
Unafunguka.
Imekuwa.
Unafunguka.
Imekuwa.
Kwa sababu usipopata ufahamu huo utoke. Nitakwambia kwa nini Mungu ameleta hili somo. Macho yangu yaliona kitu cha ajabu jana. Wengine mkilazimishwa kuingia Sayuni na kamba zinazowavuta kwenda chini. Wengine ziko shingoni, wengine mkononi, wengine mguuni. Mnavutwa, hamutaki. Unatupeleka wapi? Hatujazoea. Sema Mungu ni nini hii? Sema ni dunia hii na ulimwengu. Unajua rohoni sio mchezo, eh? Unajiona uko vizuri lakini kumbe kuna kamba. Kuna nini? Kuna kamba aidha mkononi au unanielewa? Aidha iko mguuni au iko mkononi au shingoni. Hata wakipiga kelele achana nao, umeshawaaga. Umeshawashinda, achana nao. Mungu ni Baba, anatupenda Bwana. Anataka tuingie kwake tukiwa safi.
Ila kwa upendo wake yeye mwenyewe, kwa rehema zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo takataka zote tunazoziona, ndio maana walikuwa na ujasiri wa kusema huwezi ukaokoka ukiwa wapi?
Duniani.
Ile statement ile wana maana kubwa, walichukua kitu nyeti sana, eh? Halafu huyu kanisa, kumbuka yeye hakuumbwa kwa vumbi, aliumbwa kwa material ya nini? Ya nakshi hai. Sio mchezo. Kwa hiyo kanisa ni wa maana kweli, eh? Hasa akijitambua ni wa nini? Ni wa maana.
Ni wa maana.
Yeye hakuumbwa kwa vumbi. Tunamshukuru Mungu kwamba huko kwenye kuumbwa tumeshatoka sasa, lakini bado kulikuwa na kamba ambazo Mungu mwenyewe ameamua kuzianua leo. Kwa hiyo asubuhi ya leo nina furaha kukwambia kwamba Mungu ameanua kamba zote zilizokuwa zina, tena Mungu Baba, kama ilikuwa shingoni ameikata mwenyewe, kama ilikuwa mkononi ameikata mwenyewe, kama ilikuwa mguuni ameikata mwenyewe. Unajua hizo kamba, ngoja nikusomee sasa huu mstari ambao nimekwambia ni key verse. Sawa? Ngoja nikusome sasa. Tena naanzia 19 ndio nije 21. Umenipata mpaka hapo? Msijiwekee hazina duniani. Umesikia? Umeshaelewa kwa nini Mungu hapa alikuwa anasema tusijiwekee hazina wapi? Duniani. Hapa fai ni kwa wezi waliotuibia. Usiwaongezee yake. Usifanyeje? Usiwaongezee. Nondo na kutu viharibupo na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Sasa nije kwenye huo mstari unaosema hazina yako mahali ilipo na moyo wako ndipo ulipo. Unajua, kwa sababu ya shida na matatizo, kuna siku ulipokea fedha lakini hukujua zimetoka wapi. Aliyekupa alikuwa na nia njema, ila alipozitoa ni pabaya. Zilikuwa zimefuatana na moyo mbaya. Maana neno limesema mahali hazina ilipo ndipo moyo wa yule aliyeitoa, huo moyo uko wapi? Hapo hapo. Sasa inategemea kwenye akiba ya moyo wako kuna nini. Na wengine hata mkipokea fedha unawasha tu. Hata mziingizi kwa damu ya Mungu Baba au damu ya msamaha, unawasha tu au kununua unachotaka moja kwa moja. Lakini wengine pia mlipokea zawadi, na nia ya hiyo zawadi hata hukuijua, wewe ulifurahia. Na wengine mlishiriki mazungumzo, Yumkini hayakuonekana kama ni mabaya, lakini yalikuwa na lengo baya ambalo lilikuwa kwa siri. Unajua kuna wafanyabiashara fulani hapa mjini siwataji, akifanikiwa kukaa na wewe akapigwa picha, kama wewe ni kiongozi mkubwa anaiweka pale, wote wanaokuja, unajua jamani, huyu tunafahamiana, nunueni hii bidhaa, si unaona na huyu anashare humu ndani. Ila wakati wewe mnapigwa picha hukujua kwamba anaenda kuifanyia biashara. Kwa hiyo unaweza ukapokea zawadi usijue yule aliyekupa zawadi nia yake ni nini. Sasa ulipoingia Sayuni ulifanyaje? Malizia basi. Uliingia nayo, ndio hiyo kamba mguuni au shingoni au mkononi. So mnanipata mpaka hapo? Sasa kule Sayuni kinyonge hakiingii. Kumbe uliingia na nini? Na dunia na nini? Na ulimwengu. Mungu Baba hataki hiyo. Maana alishasema katika Ufunuo 21 kwamba kuanzia mstari wa 7 hivyo vitu hataki vifanyeje? Viingie. Sijui umenipata mpaka hapo? Mbona muitiki sasa? Unajua usiogope, yaani kwa nguvu zako wewe amesema, kwa haki yako wewe amesema huwezi. Amesema kwa haki yake yeye atakukomboa na kukuokoa.
Ndio maana tunatakiwa tuache haki zetu, tuchukue haki ya nani? Ya Mungu Baba.
Ya Mungu Baba.
Ndio ina uwezo wa kututoa.
Nikuwa.
Mnanipata mpaka hapo?
Nikuwa.
Hiyo ya zawadi, hiyo ya fedha, hiyo ya mazungumzo ni sehemu A. B, kuna tulioingia na taarifa. Hiyo ni B sasa. Wengine tunaingia na nini?
Na taarifa.
Na taarifa. Unajua taarifa gani? Naumwa, sina kitu, sipendi, nachukiwa, kuna mtego mahali fulani kinyume na mimi. Mnanielewa? Kuna hatari mbele yangu. Hizo zinaitwa nini? Taarifa za chini.
Taarifa.
Tena nimalizia taarifa za chini, maana nilikuonyesha mlima Sayuni ni wapi? Mlimani.
Na juu.
Unanisikia vizuri? Yaani hapa ni kuwasearch. Ingawaje ile siku tunaandika lile neno tukaingia Sayuni, tuliimba ila mpaka sasa hivi wiki nzima imeshapita, nikiwasearch kuna wanaokumbuka walivyodhulumiwa, kuna wanaokumbuka walivyoachwa na kichwa, kuna wanaokumbuka siku walipigwa, kuna wanaokumbuka siku walikanyagwa kwenye daladala, kuna wanaokumbuka siku walinyimwa mshahara, na wanaongea taarifa za wapi? Za chini. Niwape mfano mzuri. Kuna mahali nimeanzia leo, nilianzia pale makusudi ili nione nyuso zenu, nione response yenu. Nani alikuwepo wakati naanza leo? Nilianza, je, tumewahi kutafakari wokovu wa baba ni nini? Tumewahi kutafakari wokovu wa nafsi ni nini? Unajua nyuso zenu hamkuona hata kama ni point, kwa sababu mara nyingi huwa hatuone hayo kama ni ya maana. Wala hayo hatutafakari kama ni ya maana. Labda ingekuwa pesa, labda ingekuwa burungutu ndio tungeongea. Sasa leo tutafakari wema wa Mungu, fadhili za Bwana, alivyotupenda bure, alivyotuita taifa lake takatifu, alivyoacha Israeli ya mwilini akaja kwetu hapa, alivyokupa nguvu ya kuamkia ibadani, alivyokupa ujasiri wa kuvaa vazi jeupe na kuja ibadani, jinsi ambavyo sasa hivi amekutakasa mjini, unaheshimiwa, hata ukiingia kwenye daladala vazi jeupe wanakupa kiti. Tulitakiwa tutafakari hayo, jinsi ambavyo sawa unasema unaumwa, lakini una miaka mingi hujaenda hospitali. Sio utajiri huo jamani, huo. Hebu ndugu yangu simama. Wewe hapa. Sasa hivi fedha sio nyingi kama kipindi kile ni manager wa benki. Sawa? Inawezekana kabisa fedha yako sasa hivi ni kidogo sana ukilinganisha na kipindi kile ni manager. Tena wakati ule ulikuwa unavaa suti ya milioni 1 kwenda juu. Lakini nataka ukumbuke jinsi ulivyoshambuliwa na majambazi ukapona mara mbili. Ni utajiri mkubwa sana ule. Ni sawa sio sawa? Mimi niliwaambia, naomba ukae. Niliwaambia hivi, niliwahi kuambia hivi, zamani enzi hizo nilikuwa natembea na ndege. Sawa? Lakini mimi siamini kama nilikuwa na heshima kubwa kama sasa hivi. Jamani, sawa si sawa? Lakini sasa hivi sitembei na ndege. Wakati huo nalala kwenye 5 star hotel kila mara. Sasa hivi nikienda mahali nalala kwenye jengo halina madirisha. Ila sasa hivi mimi nachojua na heshima kubwa zaidi. Wewe vipi? Unaonaje? Shika neno umepewa neema kubwa ya kutisha. Kwa hiyo asubuhi ya leo kuna mahali ulikuwa umeweka ufahamu wako, paache. Hizo ni taarifa za wapi? Za chini sana. Kukumbuka mambo ya zamani ulivyofanyiwa. Hizo Sayuni hazitakiwi. Ukikumbuka taarifa hizo za hovyo hovyo, maana yake umeingia na nini? Na dunia na ulimwengu. Haitakiwi. Mungu ameamua kukata hiyo kamba yeye mwenyewe, maana alijua wewe huwezi, ila anataka ukubali.
Hapo kwenye kumbukumbu yake, akikaa peke yake, alikuwa anavuta hisia ya zamani ya mambo mabaya yaliyowahi. Unajua maana yake wewe unakuwa ni mtoto wa Adamu wa kwanza unapokuwa tu unawaza hivyo. Unaelewa hiyo? Sio hata wa Adamu wa pili. Si umeelewa? Hapa hakuitiki, lakini nitakufungua uelewe kwamba tena sasa hivi ukiwaza ni zaidi ya kutenda. Baba anasema hivi katika kitabu cha Isaya 65 kuanzia 20 kwamba tutakuwa tu hata kabla hatujaomba amefanyaje?
Amesikia.
Amejibu. Ina maana ukiwaza tu ameshaona. Kwa hiyo basi acha kufikiria mambo ya wapi? Ya chini. Haitakiwi Sayuni. Utakuwa umeingia na nini? Na dunia na ulimwengu ambayo haifai Sayuni. Acha kukumbuka walivyokuonea. Afadhali umejenga madhabahu. Maana usije ukakumbuka wale ambao wanasema walikuonea. Katibu, katibu, afadhali umejenga madhabahu, maana usije ukakumbuka kwamba walikuonea ofisini. Shika neno. Unanipata lakini jamani. Oh, nilichumbiwa na huyu akaniacha, nilichumbiwa na huyu. Unakumbuka hicho tu. Wokovu wa nafsi hukumbuki? Kwamba huumwi hukumbuki? Mnanipata? Haya, nataka sasa mwambie Mungu nakushukuru. Kuanzia sasa hivi sijui tena uhai wako ulionipa nikiwa nimefika wapi? Sayuni.
Sayuni.
Mimi ni kanisa, sijui tena heshima ya kwa nini? Kanisa. Mimi ni kichwa, sijui tena heshima ya kwa nini? Kichwa. Jamani, mpo? Umefunguka vizuri vizuri asubuhi ya leo. Haya, mwambie Mungu nakushukuru. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua asubuhi ya leo. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Ninakutukuza na kubariki na kuinua. Wewe unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Baba, niseme nini kama sio kutukuza na kubariki? Mapenzi yako yanatisha. Baba, nakutukuza kwa ajili ya haki yako ambayo imetuvua kamba na minyororo. Baba, tuliokuwa bado tunayo, tulioingia nayo Sayuni. Haki yako imetuvua dunia na ulimwengu tulioingiza Sayuni. Baba, tunakubariki, tunakuinua kwa kuwa ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa baraka. Ninakubariki kwa kuwa Baba, hata makuhani waliokuwa wameingia na kamba Sayuni umezikata. Baba, nakushukuru na kutukuza watakatifu walioingia na kamba Sayuni umezikata. Asubuhi ya leo, majonzi ambayo wengi walikuwa bado wanayo, mawazo ya zamani waliokuwa bado wanayo, kufikiri mambo ya zamani, kunena mambo ya zamani, shida za zamani, Baba, yote hayo umeyafuta asubuhi ya leo. Tunakubariki kwa kuwa umeanua dunia na ulimwengu tuliyekuwa tumeingia naye Sayuni. Tunakushangilia asubuhi ya leo, maana umetukomboa kwa damu yako. Imekuwa kubwa kwa ajabu. Ni hivi jamani, hata ile mikopo tuliyoingia nayo Sayuni ni tatizo eh?
Imekuwa.
Maana ya somo hili ni Mungu amekuja kuanua hiyo mikopo na madeni ili tustahili. Sijui unanielewa sasa eh? Ndio maana yake. Kwa sababu kule Sayuni anataka tukopeshe, ndio lile neno la kukopesha limefanyaje? Limetimia. Anataka pia tutoe misaada, sio kuomba misaada. Kwa hiyo kama sio Mungu kuja kutuondolea hii, tungeshangaa mbona tunaambiwa tumeingia Sayuni bado kuna shida, halafu wewe unasahau kwamba kuna kipindi unawaza mambo ya zamani eh? Maana ni dunia hiyo tayari. Unashangaa kwa nini bado magonjwa yanakufuatilia, kumbe huko Sayuni umeingia na nini? Na dunia bila kujijua. Umeingia na unyonge wa kuona kama kuna shida, kumbe shida hakuna. Unafahamu nafsi ya mtu ina kazi kubwa ya kujitetea eh? Si ndio kilichompata Adamu alipovuliwa nafsi haya akarudi kuwa mtu eh? Akaanza kufanyaje? Kujitetea. Jamani, mnanisikia? Mungu Baba amekuja kutuondolea nini? Madeni.
Tuliyoingia nayo ili tustahili, hata kama utaliona bado lipo, ameshalifuta rohoni. Unanisikia? Rohoni amefanyaje? Amelifuta, imebakia tu kulimalizia kwenye macho haya, lakini rohoni leo amefanyaje? Amelianua. Hata kama utaona bado kuna dalili za ugonjwa, lakini rohoni amefanyaje? Ameuanua, imebakia kuisha. Umeelewa leo? Kwa hiyo dunia na ulimwengu tuliokuwa tumeingia naye Sayuni, Mungu Baba amefanyaje? Amemwanua. Unajua Mungu ni wa rehema. Kuna makuhani wanakula sadaka, eh? Imebidi Mungu afanyeje? Awasaidie. Sasa ingekuwa issue, ilikuwa ni kamba hiyo, eh? Kuna makuhani wamekula malimbuko, wakati tulishakubaliana malimbuko sasa ni ya nani? Ya Mungu. Kuna makuhani wamekula sadaka za upaka mafuta, yaani hapo walihitaji msaada wa Mungu Baba kwa kiasi, eh? Ndio hizo kamba nilizoona na minyororo, imebidi Mungu Baba afanyeje? Awasaidie. Tusaidie na nini? Tunaona makuhani wanalia, wanakula malimbuko, ni sumu. Tunaona makuhani wanakohoa, wanakula sadaka, sijui mnanielewa? Umeona? Ilikuwa ni issue. Tumshangilie Mungu Baba ametutoa. Yaani hapa tulihitaji msaada wa Mungu Baba. Kwa kweli Mungu ni Baba. Tunamfanyia uovu halafu anatusaidia yeye mwenyewe. Unafahamu dunia ilichokuwa inataka Mungu Baba abaki peke yake kama alivyokuwa huko. Sasa amekuja apate uzao. Unafahamu dunia kwa sababu ya hili neno uzao wa nini hapa? Uzao wa nyoka, sawa? Ilikuwa inataka wote tuendelee kuwa uzao wa nini? Wa nyoka, tusiwe uzao wa Mungu Baba kwa sababu ya hizo kamba. Lakini Mungu Baba amekatakata hiyo minyororo na kamba. Sasa tunakuwa uzao wake. Usiwaze mambo ya chini tena kuanzia sasa. Nasikia vizuri kwa kweli. Sijui wewe. Kwa hiyo maana magonjwa tuliokuwa tumeingia nayo amefanyaje? Ameyaanua. Madhaifu tuliokuwa tumeingia nayo amefanyaje? Ameyaanua. Shida na taabu tuliokuwa tumeingia nayo ameanua, ili tusiugue tena, tuimbe, tufurahi, tubarikiwe milele na milele. Ndio. Mungu Baba, ninakushukuru kwa sababu umeniondolea madhaifu niliyokuwa nimefanyaje, nimeingia nayo, shida na taabu na magonjwa na madeni na mikopo niliyokuwa nimeingia nayo. Unanipata mpaka hapo? Mawazo ya unyonge niliyokuwa nimeingia nayo, Mungu nakushukuru kwa sababu leo umefanyaje? Umeniondolea, sitakumbuka tena. Hali ya kujihurumia iliyokuwa imenipata, basi sitaki tena, kwa sababu umenikatia hiyo kamba na mnyororo. Unanipata? Unajua dunia ilikuwa wakichukua remote control hivi, wanakuta vilivyoko duniani na wewe ndani yako bado vipo. Kwa hiyo vinakupata, wakituma mshale hivi unaingia kwa sababu uko ndani. Kuna vitu vinafanana na nini? Na huo mshale. Sasa hicho ndio kitu Mungu amekuja kufanya, kutusaidia yeye mwenyewe ili tustahili kukaa na yeye. Sasa neno la Mungu linasema vizuri kabisa katika Ufunuo 21:3 kwamba Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo aliona Mungu Baba akiwa katikati ya watu na wanadamu. Kwa hiyo amekuja akae katikati yetu. Sasa hataki tena zile shida tulizokuwa nazo ziendelee kuwepo. Hata pale ambapo sisi wenyewe tulikuwa hatuoni, ameamua kufanyaje? Kutuonyesha. Tulipokuwa sisi wenyewe hatuwezi kukata hiyo, ameamua kukata yeye mwenyewe. Ila ni juu yetu kukubali akate huo mnyororo. Mwambie Mungu Baba nakubali. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa. Hakuna toka tumeingia nayo Sayuni, umeyaondoa wewe mwenyewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe.
Sinye mnashinda mjini, mnayasikia kuliko mimi. Ina maana hilo vuguvugu la shida halitokei tena. Mungu Baba amefanyaje? Amelianua. Unajua hata juzi, nafsi moja halisi juzi, bado ule mduara ulionekana. Kila tu kulikuwepo na mawingu, na mawingu wengi